Ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Unkut On Air. Na leo manzee, leo ni story tu hapa, hapa ni kubanja, hapa ni kupiga story, recap ya vitu zimefanyika wiki nzima, hii wiki yote, issue zote zenye zimekuwa zikitrend. Na kuna story by the way, kuna story imekuwa Busia hapa, imetrend majuzi juzi hapa hivi. Story ya oria fulani. Nadhani kila msee amekuwa kwa hiyo rada. Jana nilikuwa na check news ya saa 1 nikaona waki air na Citizen. Ilikuwa ni story ya oria fulani hapa, inasemekana kuna Wakongolese fulani. Nadhani ilikuwa ni biashara ya samaki if I'm not wrong. Sijui sasa kama ni oria ndio walipropose hiyo kwa Wakongolese. Kulikuwa sijui na lori 6 za samaki kama kawaida, biashara mzigo. So Congolese pia ni aje wakajichanga changa, wakasanya madolari, pesa ikafika, if I'm not wrong, ilikuwa 135,000 US dollars.
Nisema US dollars eh.
So wakakuja wakakabidhi kijana. So hiyo day kijana kuchomoka hivi inafaa ingie mtaani, sijui saa hiyo mzigo ilikuwa wapi, ashughulike shughulike, mzigo ikakam through, wase wapige bizi yao. Kufika pale Korinda venye inasemekana, baska ikasimamishwa na wanasema kulikuwa na ma DCI wanne, wawili wanaume, wawili wanawake. Wakaingia kwa ndai, wakaenda tu straight kwa kijana na kumtoa nje. From hapo chenye ili happen hakuna mwenye anajua. So ni story moja yenye imekuwa controversial sana. Ni story yenye imetrend na hatujui hata sisi mpaka saa hizi ukweli iko wapi. But according to me, venye niko na timu yangu hii hapa hivi, nadhani tunataka tuchambue kidogo hiyo issue. Mimi nitaanza, mimi kutokana na views zangu ama opinion yangu, mi naona sijui kama ni mchezo inaendelea hapo, kwa sababu gari itasimamishwaje tu na wakuja tu wachukue tu TK peke yake. Kwani walikuwa wanajua ni nini ilikuwa inaendelea hapo?
Kwanza
Mimi
walijua gari inatoka saa ngapi stage? Walijua gari inatoka saa ngapi?
juu tena kitu ya kushangaza, after tu kupick huyo boy hapo hivyo na wakatoweka tena, wakatoka kwa hiyo station, hiyo place ilikuwa
Tena hapo Korinda kuna kuwa na magari zinasimamanga. I think sijui ni watu wa sijui border patrol ama KRA.
KRA, KRA pia wanasimamaga hapo.
Eh. So kwa nini tu hapo hapo hivyo?
Kusimama hapo si issue, according to mimi si issue, lakini mimi issue kwangu sasa, kitu yenye inaleta mjadala sana ama hiyo issue kukua tricky kidogo, kwa nini yeye?
Kwa nini yeye?
Basi hiyo basi inabebanga karibu tuseme maybe watu 65. Kwa watu 65, mbona basi isimame na sansa kuja tu direct kwako? Kuna kitu nyama jamaa walikuwa wanajua ama kuna
Sasa
Wewe ulikuwepo?
kitu inaendelea in between hapo?
Wewe ulikuwepo?
Hizo ni kutokana venye tumesikia venye issues ziko, ndio tunauliza.
brother yake ndo alikuwa anasema hivyo.
Alisema hivyo hiyo time wakimhoji.
Ule
Yeah. So hiyo story pia penye imefikia, hatujui kama huyo kijana amepatikana. Tumejaribu kufanya follow up pia kidogo, but kufikia saa hizi bado hatujapata jibu yoyote, bado hatujapata jibu yoyote. Sijui TK uko na neno gani kutia hapo kwa hiyo issue ya huyo kijana huyo walalo?
Mimi kwa issue ya hiyo kijana, unajua serikali iko na mkono mrefu, na serikali ikifanya mambo yake, wewe kama third party usiingilie. Wako na reason na kulingana mimi venye nipata information, nimesikia kijana ni kama kuna fununu amepatikana. Mara ya kwanza ilikuwa amepatikana sijui Kakamega, sijui akaenda huko kamkosa, sijui Eldoret, hivyo hivyo. Yani okay, stories ziko mingi. But kwa leo I think leo nimesikia kwa brother yake jamaa Madisia wamesema ati amepatikana na I think Wednesday anapelekwa kwa koti.
ako nini headquarters Kiambu.
Amepelekwa I think ako headquarters na wanampeleka Wednesday.
Ni kama amesema Kiambu headquarters.
So sijui alikosa nini, sijui wamemcharge nini.
Sasa issue tena ndio hiyo.
So issue ni hiyo. So haieleweki. Unajua issue na pesa na wana vitu mingi sana. Ndio hiyo mara ya kwanza walikuwa wamesema au jamaa wajamshika. Tena saa hii story imekuja ati oh, amepatikana, on Wednesday anampeleka kwa court. Makosa yake kwanza ni gani? Hatujui makosa yake ni gani. Sijui amekufanya nini. So vitu haziko straight.
Hiyo ni hatari sana, hiyo ni hatari sana.
Ni hatari.
Kwa sababu kijana alikuwa ametumwa tu kuleta mzigo. So I think maybe issue yenye inafanya maybe akamatwe ni kama pia Wakongo hao I think walienda waka press charges. Because at the end of the day pia wana demand pesa yao. Ni pesa inatakana.
Kwa sababu
Na kijana venye inasemekana ni fununu pia, hatujui pia kama ni ukweli. Ni fununu pia tunasikia. So bro wake bado hajakam
so Moria, so Wakongo pia wanadhani ni kama ni inside job ya au Moria kutry kuwakoni.
Masanse.
Sasa hapo ndio kuna iko controversial kidogo hapo hivyo.
Sasa unajua story ika hapa hivi, eh?
Ah.
Moria pengine Somali community ama watu wa jamaa wanadhani ni inside job ya DCI kutry kuokoa hiyo pesa, eh? Wakongo wanadhani ni inside job ya majamaa wa Somali kujifanya wameshikwa na DCI, pesa hii ipotee.
Iende. Aha.
Sasa japo kila mtu anafaitia interest zake, anaangalia like tutafanyaje pesa yetu irudi.
Ah.
Pengine pia inaweza kuwa pengine si ukweli, pengine pia ni telenovela wamepanga drama, eh? Ndafika huko aseme, "Oh, mimi nilishikwa wakachukua pesa yote, Mungu nipatie muda fulani nitarudisha pesa yenu." Na pengine mtu amechukua pesa ameenda kufanya ma investment huko, anangoja zitoe faida ndio arudishie. So pia huwezi jua ukweli iko wapi. Unaona? Huwezi jua ukweli iko wapi.
Hatari sana.
Sasa pia jua sasa kila mtu ni mjanja.
Hatari sana.
Lakini hapo kwa hiyo point sijui kama umeniget. Fununu imetokea jamaa amefanya nini? Amepatikana.
Amepatikana, yeah.
Inafaa apelekwe kotini.
Ah.
So kuna kitu haieleweki.
Sasa unajua TK,
Sikia tu, cause ingekuwa kama njama ama nini. Cause I think niliongea na huyo bro yake. Nilimwongea naye leo. Akaniambia ama jamaa kuna hiyo before watu waandamane alipigia Isa, I think Isa ni regional. Kamwambia, bwana, nataka unisaidie sijui nini nini. Isa akaruka nao. Na huyu ni mtu wa kwanza wenye hao walijua bwana hapa hivi mtu wetu, huyu ni mtu wao.
Tena mtu wao.
Mtoto amepatikana na huyu jamaa anaweza kusaidia, lakini ule jamaa aliwaruka mpaka huyu jamaa ako feel poa. Ndio uliona kwa hiyo video hiyo watu kwa maandamano alikuwa analia, yani alikuwa anaonyesha ile pain yenye anapitia.
Alikuwa analia.
Sijui kama unaniget. So alafu pia kuna watu wameaminia wa jamaa hawakulangi pesa watu.
Yeah.
So hizi ni story tu mingi mingi, huwezi jua vitu za watu.
The Somali communities.
So sisi tusikuwa hapa tuna judge mtu. Huyu jamaa kwa umesikia amepatikana, ilikuwa ati hayuko. DCI walisema hayuko.
Ilikuwa hayuko kabisa
Then sasa hivi wanasema ati yako, unaweza wanampeleka kwa nini?
koti.
Kotini. So wewe ukiangalia hapo chemistry ni unaona kama iko sawa.
so question ni hii, akipatikana pesa iko?
Sasa hiyo ndio kitu pia mimi nilikuwa nataka kuuliza.
Kwa sababu kitu ya maana hapo, unaona si hii kukuwa pesa yake na hii kukuwa ati pesa ya familia ama ati yeye anaenda kufanya biashara.
Ah. Yeah.
Hii ni pesa ya watu. Waje imagine mtu ametoka Kongo, eh? Amekuja kuinvest Busia. Anajua hii biashara yao nikileta Busia hapa itanini. So kitu ya maana mtu akipatikana hiyo sijui 17 million ama 18 million itapatikana.
Na
Sababu unajua pia at the end of the day hao pia wana lose trust.
Yeah.
Sababu wale jamaa wale wa Kongo pia wataenda kuambiana huko, wanasema wale wa Busia tulipatiana pesa yetu wakashikwa, tuwaambia pesa. At the end of the day kuna hiyo ku lose trust. Unacheki? So au pia in case hii nini akipatikana, at least pia assure hawa Kongo like kama pesa itakuwa.
So wadau manzee, hiyo ndio issue yenye imekuwa ikitrend hii wiki. Story ya huyo Oria abduction na everything. Tutafanya pia sisi follow up yetu. Tutaki kuendelea kukuwa judgmental ama tutaki kujudge mtu yoyote. Wacha gava ifanye kazi yake, sheria ifanye kazi yake, na eventually, by the way, at the end of the day tutakuja kujua nani ndio nani, nani ameibia nani, nani ameumiza nani. Kama ni ukweli ilikuwa ni abduction ya ukweli tutajua. Penye pesa iko ama kama pesa hakuna, kama ilienda tutajua. Yeah. So tutarudi hapa tutawapatia tu hizo story zote. Another thing, kuna hii issue pia yenye kuna msanii wetu fulani wa Busia hapa. Boys wetu mambo mbaya.
Buya buya.
Abuya buya pondis.
Buya buya.
Huyu ni boys wetu manze, pia sisi lazima tumsupport kama Unkut na community yetu ya mafans wetu.
Aha.
Abuya Abuya ametoa ngoma moja ngori sana inajulikana mi Umeni Nice.
Umeni nice.
Ya ngoma inajulikana kama Umeni Nice. Na ni ukweli kutokana venye nimekuwa nikifuatilia pia hiyo ngoma ime nice watu wengi sana. Of course criticism pia iwezi kosa kukua, lakini mimi personally kama Chinga, naona kijana amejaribu, kijana amejaribu.
Hata mimi nilisikiaga ngoma ya Disco Matanga zinacheza saa hii.
Ma punchline kibao nini nini. Dangote unaweza ongelea.
Oh no no. Oh no no. Sina ujanja kwako. Bebe.
Ni line gani imekubamba sana kwa hiyo ngoma?
Oh no no. Oh no, oh no, oh no. Hapo.
Hatari sana.
Unaimba tu kama hiyo kweli. Watu wanajua kuimba.
Oh no no. Bado iko ndani.
Mambo, uko salama eh?
Poa, poa, poa. Tuko fiti kabisa.
Unajua kuimba.
Mi tu hapo, mi hapo kwa oh no no. Oh no, oh no. Sina ujanja kwako. Ah.
Hatari sana.
Hapo my best line. Ndio maana nimeishika.
Yeah.
Lakini kijana amecome through fiti, amecome through
Kitu
Lakini imekuwa ngoma controversial by the
fiti sana.
mwache kusugarcoat kitu. Mwambie tu mtu ukweli. Kitu kama haiwezi, mnaambia tu haiwezi ndio next afanye kitu mzuri.
amejaribu.
Hiyo song nayo haiwezi mandugu zangu. Hiyo song haiwezi. Tuambie tu ukweli.
Nini mbaya na hiyo ngoma? Ni kitu gani mbaya na hiyo ngoma?
Kwanza
Hiyo ngoma kwanza ukiangalia kwanza production haiwezi. Mimi naongea kama msanii, wewe Chingo ni msanii.
Yeah.
Wewe ukiangalia hiyo ngoma inaweza. Tuambie tu ukweli. Hapa sema
Nataka umalize views zako ndio pia mimi sijapeana bado zangu.
wachana tusidanganyane, wacha viti yako hiyo, wacha kuleta local sense.
sema according to you.
Song hiyo haiwezi. Mtu kaza bwana mimi okay, mimi nasikizanga good music.
Lakini by the way nini TK ndiye alikuwa critic number 1. Day hiyo ngoma ilitoka.
Najua muziki mzuri. Kwa sababu mimi naongea kama msanii.
Yeah.
Si kama fan ama okay, pia naongea kama fan. Mimi ni msanii, najua kitu mzuri. Najua good music. Hii song hii, by the way, mimi napenda muziki poa. Abuya Abuya huyu mwenye anaimba huyu mimi simtambui. Lakini Amana Sidik mimi namtambua mbaya sana.
CDT.
Alikuwa na song kali sana.
Kili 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 it.
Ama sijui ni venye amekawia kama aende kwa studio ama nini. Lakini tumpatie time. Hii song nayo tutamsupport kwa sababu ni kijana yetu, lakini
Alafu hii unajua pia ni kama comeback yake kwa industry ya muziki.
come back ni venye amekawia pia kwa kama ingie kwa studio. Lakini song naye haiwezi, lakini tutamsupport, tutamshikilia mkono. Mimi hata next time akienda kwa studio, we kijana, nitembelee ni kwa hata mistari.
Atunza mwandiki yako.
Ati meme, ni kama meme meme meme.
I think mimi kutokana na mimi nimefanya muziki by the way kwa muda mrefu sana. Na kitu yenye nimerealize na Abuya, hiyo comeback yake, hiyo ngoma yake, nadhani time yake mob ameingia kwa content creation. So imetake time yake mob. Unapata sasa hiyo the creative space, creative space hiyo ya kuchora mistari saizi imekuwa tricky.
Sana ndani ya creativity.
Juu Abuya ule wa before, Amani Acidic alikuwa mbaya sana. Ukiangalia zile ngoma zake kama This is Love nini, ilikuwa ngori sana.
Alafu pia kuna oh, TK, kuna boys alikuwa anaitwa Star Funny Boy.
Mimi ni fan wa hizo song, mimi ni fan wa hizo song, yeah.
Nilisikia video yake anasema ati msanii hapa Busia ukitaka ati msanii yote mwanaimba Busia hapa ngoma. Hatuwezi huwezi hit kama unaimbia Busia ngoma. Lazima utoke uende kama Nairobi ndio ngoma hit.
Nje ya Busia.
Wewe nani?
Like jamaa anajiita Star Funny Boy, msanii,
Anakuanga pia ni content creator pia.
Ni msanii?
Ni content creator.
content creator.
Unajua ngoja kwanza tulia.
Lakini pia
Ni msanii?
Ni content creator.
ni comedian.
Sikia swali yangu.
Lakini TK
Nimeuliza sasa, hii ni story inahusiana na wasanii. Ni msanii?
haya. Ni content creator.
Hizo ni views
Okay, sawa.
Sawa.
zake zenye alipeana kwa hiyo ngoma.
Ni views zake.
Yaani nilikuwa nataka kuchanganya huyu kijana nijue kama ajua.
Ona. Ona.
Kuna tena pia ni msanii kama hujui.
Ni views zake, lakini pia nimeona pia kwa hii statement pia ni kama iko na ukweli kidogo ndani.
Kuna tena pia ni msanii.
Siko ubaya. Si kama tunafikiria on the same page.
Ukweli lazima isemwe.
Umecheki? Ndio tu kusema ukweli, Busia tu hapo kwetu msanii kwetu unaimba kuanzia January to December. Haupandiki gari kwendako Nairobi kuombea kwetu msanii kufanya link. Kuiti yako ndio inakuwa ngumu.
Hiyo ni ukweli.
Bwana,
Siko ile ni ukweli.
Kuna ka ukweli hapo.
si hakuna ukweli ingine hapa.
Kuna ka ukweli hapo.
Mimi sikia ndugu yangu, kuna msanii hapa alikuwa Busia kitambo. Naimba ai Brenda kula tu Brenda. Nakumbuka song. Hiyo song ilikuwa hit.
Na walifanyia hiyo ngoma wapi?
Hiyo ngoma alifanyia wapi na msanii mmoja alikuwa anaishi wapi?
Ilikuwa hit, ilikuwa fanywa Busia.
Kumbuka wakufanyia hiyo ngoma Busia, walifanyia hiyo ngoma Nairobi.
Aya, wacha on to the next. Wacha kupatia msanii mwingine. Wacha kupatia msanii mwingine.
So anyway, issue yenye iko hapa hivi manzee, wasee tunataka tu mjue Abuya ametoa ngoma mpya. Abuya ni msanii wetu wa Busia, content creator mkubwa, anajaribu kupush push. Hata sisi next time manzee tutaingia na yeye studio, tutamsaidia hiyo part ya kuchora mistari na kila kitu itakuwa fiti.
Yaani
Na kama una feel hiyo ngoma ni fiti ama ni mbaya, manzee utaingia kwa comment section hapo, advice msanii ndio next time asichemshe.
Sema maoni yako.
Yeah. Hii wiki pia nimeona kumekuwa na boy fulani ametrend sana by the way. Shout out manzee kwa wasee wa Busia, na naomba wasee wa Busia manzee, tukiona talent iko mahali ya huyo boy wa Bukalama, tukiwa na msako na talent fiti ama anaweza buni kitu
oh, boyo boyo Bukala.
Bana.
fulani, ni poa tumsupport.
Kwanza boy, story yenye Alibaba nayo amebadilisha choo, choo inatoa stima bwana.
Yeah.
Sasa inamaanisha basi kama kila land basi watu wangelipanga stima, akuja na connect tu choo yenu hiyo, ana combine bla bla. Na bwana inakuwa stima bwana, watu wanatumia kwa village. Unaona bwana anatumia nini bwana? Sengenge bwana.
Yeah. Senyenge ni wire.
Waya.
I think the reason yenye imefanya nilikuwa nafuatilia story ya boy, the reason imefanya natumia senyenge ni kwa sababu ya kulack pesa ya kuweza kubuy hizo manini kama cables hizo zenye zinatakana za power na everything.
Do. Na
So ilibidi Kwa ile talent yake yenye ako nayo ama effort zake zenye ameput, alitumia resources zenye ziko karibu yake ama zenye anaweza pata kiurahisi kuweza kufanya at least kutimiza ndoto yake. Na naona huyu boy amefanya kazi fiti, stima iko kwa boma yao na kuna boma zingine hapo karibu pia ameweza kusupply hiyo moto.
Kwanza alisema China alisema anaweza light 100 houses. Lakini so far amelight nyumba boma yao na another three homesteads.
Na kama three houses hapo nje.
Ya homesteads tatu. So inamaanisha akipewa support anaweza light the whole village kwa sababu stima zinakuanga una tap tu from here to here. But then ni jamaa mwenye serikali ingeweza kumshika manzee.
Ni kitu fiti, ni talent yenye inafaa tu support.
Hivyo ndo kazi. Unajua mtu pia anakanga chini anaangalia sina kazi ndafanya nini? Hizo ndo kazi. Unajua China wanatushindia kwa vitu kama hizo, imagine.
Kabisa. Tena watoi wadogo sana.
Hey, sasa unapata pia saa hii sasa vilivyo tumenini itaingia siasa.
Wewe by the way, kwa hiyo maneno na nini Dangote, manze wanasiasa mumelala. Uboy ameanza sijui kutrend lini. Hakuna hata mwanasiasa mmoja mwenye anaweza jitokeza ama kiongozi mmoja tu na waende hata kwa boma kina huyo boy watafute huyo boy waone design wanaweza msupport.
Waezi
Msupport huyo kijana manzee.
Bwana mpeleka hata kwa technical college
Gava inafanya nini?
bwana,
manzee.
Hata Kenya Power, wachana hata na Gava, Kenya Power manzee.
Kenya pa
Hamwezi shikilia huyo boy mkono.
unacheki China.
Hmm?
Kenya pa wenyewe ndo wataanza sasa, watasema ati unajua hivi vitu ni risky, inaweza piga, inaweza kufanya nini?
Na watampiga vita by the way.
Jana wanapiga. Si kuna jamaa aliundako ndege aka sijui mwaka wasema wasekadhaa muundako ndege manini.
Ah. Yeah.
Wasema come up na ma nini tu. Wamejaribu kuinnovate vitu. Jamaa anaunda ndege wanamwambia ati hana license ya kuunda ndege. Dreams na shut down hapo hivyo.
Zinakuwa shattered.
ona wanasiasa waezi sahii kusaidia ujamaa. Wanasiasa hao badala kusaidia watu vitu kama hizo, au kazi yao sahii kutuimbia one term, two term, tano
Vitu ya one
Na
fresh
time tutaki.
kuhaya magoons kwenda kupiga wengine.
na kwa haya magozi, hiyo ndio kenye unaweza fanya kitu ya maana. So majamaa hao watu usiongelewe sana.
Si, unajua si lazima pia serikali serikali msupport.
Hata community tu.
Pia kuna communities za support.
Yeah.
Kuna wase wengine kwa society wako na do zao wanapenda kama mwana huyu jamaa huyu anajiita Bishop sijui nani CW huyu. Huyu mwenye amepatia wase ana support my youth fund pale Jacaranda nini. Jamani, hata Bishop ukiona huyu kijana unaweza kuja umtembelee pale Bukalama umpige support kwa sababu kijana mdogo sasa amemaliza Chiseko.
Wase kama kina Eric Omondi, mko wapi mazee? Mazee, mimi kitu yenye naweza ambia wasee, kitu yenye naweza ambia wasee hapa nje, manzee tuangalie venye tunaweza support huyu boy. Huu ni innovator mmoja mdeadly sana. Na huu ni msee mwenye at the end of the day community yetu tu ya hapa Busia ndo tutakuwa tunajivunia. Tuone huyu msee kama kuna njia yenye tunaweza mrudisha hata kama ni chuo, aende apanue knowledge yake kabisa, ajiongeze kabisa, itasaidia. Ama kama kuna njia ingine yenye kama wasee wa Kenya Power wanaweza mu absorb msee kama huyu, wamweke side ya engineering, lakini at the end of the day lazima watamrudisha tu daro.
Sasa unajua mwanasiasa anza kuja mwambie anamlipia kampo, pengine afanye engineering.
Ndio atoke kama ameiva kabisa.
So unajua akishapata knowledge, kwa sababu hiyo knowledge yake tu ni kuifanya wa expand na waifanye kuwe, yani wa update ikuwe na higher level.
Electrical engineering, yeah. Ku expand kabisa.
But then kijana mwanaweza saidia familia yake, ajisaidie mwenyewe. Pia inspire my youth man bwana. Kwa sababu wase, unajua shida moja, wase wengi wako na matalent, lakini sasa resources haionekani. Kwa mfano hata wewe ni msanii unaimba, resources huwezi ingia studio, lakini ukiempower mtu manze inakuwa fiti sana. Serikali manze ichangamuke, ma private investors manze, mwangalie kijana anaweza kuja kwa kampuni yako akuzalishie stima bwana, ikupatie faida.
Inakuwa fiti. Vizuri sana.
Bwana.
So manze tujitokeze tuone design yenye tunaweza support huu msee, mashirika zote nini. Mtu yoyote tu mwenye anaweza offer support yake, tushikilie huyu kijana mkono, huyu kijana aweze kutimiza ndoto zake na afike mbali. Haya. Ndio hiyo kama kawaida. Na kama unaona pia ni aje kuna issue yoyote manze, ama una feel wewe ni mjanja sana na kuna njia nyingine yenye unajua mtu fulani anaweza msaidia, pia unaweza fuata hapo kwa page yetu na tuangalie venye tunaweza support huyu boy. On that note pia kumekuwa na hapo past ni kama 2 weeks, almost 1 month imekatika. Kumekuwa na hii issue ya udem anaitwa sijui Naipei.
Na pay.
History ya Naipei na Opande. Na unajua kitu yenye ilinishangaza sana ama yenye ilinibo sana, hakuna siku unapatanga issue yote ikifanyika upande wa girl child manzee. Wanaume sijui tunakuanga aje. Kwa nini tunapenda kupiga wanaume wenzetu vita? Si kitu mzuri. Hiyo time manzee, hata tungeshikana pamoja manzee, tuweze kuona venye tuna support ni aje huyu Opande.
Aya, lakini unapata majamaa tena ndio walikuwa mstari wa mbele kupiga huyo jamaa nguo.
Si story tu moja na story moja tu, jamaa alichomwa, like wasee tu wanaangalia.
Na hiyo kitu ingekuwa ati ni dem ndiye amefanyia jamaa tena, ungeona yani hata story ingekuwa tofauti, hata madem kwanza ungesupport dem mwenzao.
Hata silikuwa wanaume tu organize maandamano, ifika sikia maandamano hakuna mtu anaonekana. Unaona?
So ime happen kuwa unajua pia tuko na ma DCI wa mtandao manzee, wasa wamefanya uchambuzi yao fiti, na imekuja imejulikana kumbe huyu dem ni star, si vitu yenye tulikuwa tunafikiria hiyo.
Jeshi ya Telegram.
Dem mwenyewe ni star mbaya sana. Ha? Unaona? So hii story ya upande mazee bana, next time kitu kama hiyo iki happen, wanaume mazee, tulikuwa tunachunguza vitu vizuri. Mtu ni ho na nyinyi mnang'ang'ana kumsupport.
So basi dem ako na OnlyFans account, ako na nini?
Mtu ni ho na nyinyi mnapiga mwenzetu vita. Angalia.
Umechekiza ma video?
Mazee sijapata chance ya kuziona.
Watu ya Telegram manzee, Telegram mtume ma link kwa group yetu hapo hivyo kwa comment section, tuma link manzee. Watu waone yenye hawajaona kama TK, hata mchina hajaona bado hizo ma clip.
Bado sijacheki.
Aha. So guys, ni stories ma tulikuwa nafanya recap ya wiki na manzee stories zime happen kwa mtaa. Pia umeona story saa hii, county government manzee, town chafu. Juzi nimekuwa Malaba, wasee pia wanalia town chafu. Ukiangalia place penye town chafu, stage, soko posta, yani kila pahali manzee imekuwa kama dump site na hatuwezi ishi hivyo kwa sababu tuko na watoi, cholera itaanza kukuja, anza kuaffect watu.
Soko Posta. Busia naye ni chafu tu kila mahali.
So county government mwangalie side ya uchafu, tunalipa taxes. In the meantime, Unkut on Air. Till next time, make sure you subscribe to our YouTube channel.
Yeah.
Tunapatikana.